Hii shamba kitambo sana. Hii alikuja akaongeza nyuma.
Mi siendi huko.
Hii ndio tunakwambia sasa, yani kitu nakujibu ukiconcentrate, kati ya hii shamba mbili zilikuwa karibu pamoja. So ndio nakwambia hiyo fence, hiyo nini, hiyo mpaka ili exist mbele ya hizi. So ukipima kutoka 8
Ndivyo hali ilivyokuwa katika kijiji cha Kibabi C, wadi ya Tuti Marakaru, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, baada ya familia mbili kuzozania mpaka wa kipande cha ardhi ambapo mwili wa mwenda zake ulipaswa kuzikwa yapita mwezi mmoja kufikia sasa.
Wakati nilikuwa concerned
Yenjela Wanjala ni nduguye mshtakiwa wa kipande hicho cha ardhi.
Jinsi vile koti ilisema tarehe 3 ya kwamba county surveyor hakuja athibitishe mipaka ya hili shamba ambalo tulikuwa tunazika mama ndani yake. Iwapo tumezika kwa shamba la mtu, county surveyor athibitishe, na amethibitisha siku ya leo. Shamba limepimwa na imeonekana mahali ambapo tulikuwa tumechimba kaburi ilikuwa tu sawasawa, ni shamba la ndugu yangu. Na sasa hiyo ripoti inarudishwa kotini kesho, na koti ndiyo sasa itatupa mwelekeo vile tutakavyopanga kuzika mama yetu. Kwa hivyo mwenye alikuwa amepinga ameona na macho yake, ni kwa vile tu alikuwa anafanyia vitu kwa hewa, lakini vile amefika kwa shamba ameona shamba lake lenye alikuwa ana tai liko, isipokuwa hilo shamba pia ndugu yangu alikuwa amenunua kwa mzee papa ya mwenye amepinga, na kwa sababu hatukutaka maneno mengi, tumesema kwa vile alienda akaregister hilo shamba kwa njia ya ukora, vile nimesikia ya kwamba hata baba yake alikuwa akilia, alinyang'anya baba yake title deed na akaenda akajifanyia hiyo. Sisi hatutaki kuingia, kama ni kuingia tutaingia baadaye, lakini kwa sasa
Wakizungumza katika kikao na afisa wa upimaji shamba, mandugu hao washtakiwa walishtumu vikali hatua ya jamaa huyo kusimamisha mazishi ya ajuza huyo na kusema kuwa wanastahili kulipia gharama zote ili kufanikisha mazishi hayo.
kufika saa hii hata hatujui watakapotuambia tuzike tutatumia nini. Kitu tunaomba koti kama inaweza kutusaidia, huyu mwenye alisimamisha mwili atukaramie sisi tusike mama yetu, because saa hizi sisi hatuna chochote. Tulimaliza, kama ni mang'ombe tulichinja siku hiyo zote, kama ni mamichele tulichinja siku hiyo na tulimwaga. Sasa kwa sasa mimi maombi yangu tu ni kwamba Mungu atusaidie, kesho koti tupatie haki yetu. Asante.
Chifu wa eneo hilo na afisa wa kupima shamba hawakusita kutoa hisia zao na kuwataka kuishi kwa amani pasi na mzozo wote hadi pale koti itakapotoa tena amri ya kumzika mjane huyo, huku kaburi ya mjane huyo ikizidi kusalia wazi kwa zaidi ya mwezi mmoja kufikia sasa.
huyu mzee hii shamba sana. Ni ku process, ndio na process pamoja.
yeye anaenda kuandika ripoti kwa kazi amefanya.
Inarudi kotini.
Hakuna mtu ameamua ati mzee akuja asike, koti ndiyo itaamua. Si tuelewane hivyo? So msitoka hapa mseme chifu ameamua, surveyor ameamua.
Hapana.
Koti.
Chenye iko ripoti ndio itasaidia koti kufanya nini? Kuamua.
Kuamua.
So kwa hayo machache nataka kusema asante, muwe na siku njema, Mungu awalinde.
Imenidirect nifanye kazi fulani. So mimi nasema tu shukurani kwa amani ambayo imekuwa. Hii mambo ingine si lazima ukuje na maaskari nini nini ndio mfanye vitu. Ni mzuri kama mnashirikiana kama majirani. Na ndio nilikuwa nawaambia hata mkiona hiyo kaburi imechimbwa kwa sehemu kidogo sana ya shamba. Ni mzuri tu respect mpaka. Na pia mnaweza vile Job Kevin amesema hakuwa na mpaka. Sasa maybe hiyo hakujua shamba yake inafika wapi. Na hajasoma survey. Sasa sisi tukikuja tunakuja kuleta hiyo amani, hatukuji kutenganisha watu. Na jambo lolote ambalo linakuja, hata before muende mbali kotini nini, ofisi yetu iko hapo. Tunakaa, tunalipa mshahara kusaidia wananchi.
Yes.
Unakuja tu na swali, unakuja tunaweza angalia reko. Sasa hii map zilitoka Kakamega, zote ziko Bungoma.
Iko Bungoma ya.
So zamani tulikuwa tunateseka tuacha aende leta map Kakamega, hapana. Tutakwambia kaa hapa mzee kidogo. Tunaenda kwa next room tunapata map, tunaangalia kama uridhiki, tunakuja kwa ground. Tukikuja kwa ground tusiporidhika, kuna vitu inaitwa aerial photograph. Ile ilipigwa na wazungu. Tutakuja hata kama ni hiyo Nairobi tutaitisha.
Kitu tunaomba, tunataka wananchi wakae na amani.
Yes.
Sababu kesho utapata mtu anakatania hapa kwa kitu kidogo, inaleta hasara mingi badala ya kuleta faida. So mimi nimewashukuru tu kwa kuwa na amani, na wote tumekubaliana kwamba kaburi iko kwa shamba ya
Sunny Matano, HLC TV, kutoka katika kijiji cha Kibabii C, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.